Nahodha, tumetoka nje kidogo, tunakupa stori mpya kuhusu hifadhi zetu zilizopo Tanzania, na hasa leo tupo Duluti. Ziwa Duluti linapatikana mkoani Arusha, kwenye barabara kati ya Arusha na Moshi, katika mji mdogo wa Tengeru. Ni takriban kilomita 12 kutokea Arusha mjini. Wenyeji wanasema historia ya jina hilo inatokana na asili ya Wameru, ambapo alikuwepo binti mmoja wa Kimeru alifahamika kwa jina la Nunuti.
Kwanza kabisa niwakaribishe katika hifadhi ya msitu wa Ziwa Duluti.
Yeah.
Kwa majina naitwa Bwana Peter Ansgari Miyonga. Mimi ni muhifadhi mwandamizi ambaye nasimamia shughuli zote za uhifadhi katika wilaya ya Arumeru chini ya Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania TFS, ambapo ni wakala uliopo chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii.
Mm. Yeah.
Kutokana na utamu wa Kiswahili, wageni walipokuja walishindwa kutamka neno Nunuti, badala yake wakasema Duluti. Basi wazawa wakasema isiwe kesi.
Mm.
Hili ziwa linatokana na shughuli za kivolkaniki ambazo zilipatikana miaka mingi iliyopita.
Yeah. Mm.
Wanasayansi wanatuambia mambo haya yamefanyika takriban miaka milioni 20 iliyopita.
Yeah. Mm.
Sasa inavyotokea shughuli za kivolkaniki kwamba kile kimiminika kilichoko ndani kabisa ya dunia kinavyokuwa kimepata mwanya wa kutoka nje ya dunia kinatoa maumbo mbalimbali.
Yeah. Yeah. Mm.
Katika yale maumbo yanayotoka mojawapo ni milima.
Yeah.
Sasa inapotokea milima, kwa mfano mlima Kilimanjaro au mlima Meru, ilitokana na shughuli za kivolkano.
Mm. Yeah. Yeah.
Sasa wakati wa kutokea milima hiyo, katika zile purukushani za lava kutoka kule chini kuja mpaka juu, kunakuwa kuna matokeo mengine.
Mm.
Kwa mfano kuna kitu kinaitwa kreta, tumezoea kusikia kreta.
Yeah. Mm.
Kuna kitu kinaitwa kaldera.
Mm.
Kimiminika kinavyotoka katika eneo la juu wakati wa kupoa kunatengeneza umbo kama bakuli.
Mm.
Kwa hiyo juu ya mlima linatokea umbo kama hilo lenye size kubwa.
Mm.
Lakini kuna nyingine zinatokea ukanda wa chini ambako volcanic hizo zilifanyika na kutengeneza maumbo mengine madogo yanayofanana na bakuli.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo tukizungumzia crater inatokana na volcano, lakini ni feature fulani inayotokea kama bakuli.
Yeah.
Kwa hiyo inaweza ikatokea juu ya mlima au chini.
Mm. Mhm.
Kwa mfano ukienda Ngorongoro, Ngorongoro ile ni crater, lakini ukija Duluti unaona crater.
Yeah. Mm. Mm. Mm.
Ukienda Kilimamoto kuna maumbo ya crater, lakini ukienda katika mlima Kilimanjaro pia unakuta maumbo ya namna hiyo.
Yeah. Mm.
Yaani linakuwa umbo kama bakuli ambalo linatokana na shughuli za volkano zilivyokuwa zikitokea.
Mm. Ndiyo.
Sasa haya maumbo yanapokuwa yanatokea inategemea.
Mm. Mm.
Kuna mahali inatokea lakini hakuna uwezekano wa kuwepo maji.
Yeah.
Hakuna chemchem zinazoingiza maji au kutoa, au hakuna zile chemchem zinazofikisha maji sehemu za chini.
Mm. Yeah.
Lakini kwa Duluti kwa sababu imetokea ukanda wa chini, kuna chemchem za chini zinazoleta maji katika hii bakuli tunayoisema.
Mm. Mm.
Kwa hiyo yale maji yanayokuja yanafikia kwenye bakuli kupitia chemchem za chini, ndio tunapata ziwa Duluti.
Mm. Yeah.
Ndio maana ukiangalia ziwa lenyewe lilivyo lina muonekano kama wa bakuli.
Mm. Mhm. Yeah.
Kwa hiyo kipindi cha nyuma huko hatujui liliitwa namna gani.
Mm. Ndiyo.
Lakini historia inatuonesha miaka ya 1920 katika ukanda wa juu kutoka hapa tulipo, mahali ambapo ukoo wa kina Kaaya walikuwa wakiishi, walikuwa wanaishi huko na maisha ya kawaida kipindi hicho.
Yeah. Mm. Yeah. Mm. Yeah.
Lakini ilifika kipindi binti yao mmoja ambaye alikuwa anafikia katika zile hatua za kukua, lakini alitoweka, akawa amepotea.
Mm. Yeah. Mm.
Katika kumtafuta hakuonekana siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, mpaka wiki likaisha.
Yeah.
Baada ya wiki kuisha, katika kuendelea kumtafuta, kumbe alisombwa na mafuriko kipindi cha mvua nyingi.
Mm.
Baada ya kusombwa na mafuriko, mafuriko yamuelekeza moja kwa moja mpaka katika ziwa Duluti.
Yeah.
Kwa hiyo alipokuja ziwa Duluti akawa amekufa hapo na mwili ukapatikana.
Mm.
Kwa hiyo wenzetu walivyoona ule mwili wa marehemu katika ziwa hili, na yule binti alikuwa anaitwa Nunuti, wakaamini kabisa Nunuti ameitwa na Mungu, amepelekwa kwenye ziwa.
Mm. Yeah. Mm.
Kwa hiyo mizimu yao au imani yao wakaipeleka katika eneo hilo.
Mm. Yeah.
Kwa kuwa binti yule alikuwa anaitwa Nunuti, matamshi yaliendelea kubadilika muda hadi muda, muda hadi muda, baadaye kupelekea kuitwa Duluti.
Yeah. Mm. Yeah. Duluti.
Ikafika Duluti kazoeleka mpaka sasa.
Mm. Mm.
Lakini wengine wanatuambia kwamba Duluti ilitokana na Kwamba watu walikuwa wanarusha mawe yakitumbukia katika ziwa yanalia dulu dulu dulu, ikaendelea ikaendelea mpaka baadaye kuzaa neno Duluti.
Mm. Mm. Yeah.
Kwa hizi zote tunasema ni hadithi za zamani ambazo zinatupa uelekeo fulani, lakini zina uhalisia kutokana na mababu na mababu walipokuwa wakipitisha historia za hapa na pale.
Duluti. Yeah. Mm. Mm. Yeah.
Kwa hiyo hivi vitu vyote vimeleta jina Duluti na mpaka sasa hivi panaitwa Duluti.
Mm. Yeah. Mm. Duluti. Yeah.
Lakini kingine cha kufurahisha zaidi, kitendo cha huyu Nunuti kuzama katika eneo hili.
Mm. Yeah.
Hawa kina Kaaya waliamini hili ni eneo la kuabudu, kwa sababu wanaamini kama binti yao wamepatikana hapa, kwa hiyo ni eneo jema.
Mm. Yeah. Mm. Yeah.
Kwa hiyo walikuwa wanakuja hapa kwa ajili ya kufanya matambiko ya kiukoo, lakini wakaendelea kuheshimu msitu, na hiyo ikasambaa hadi kuna kipindi fulani miaka ya nyuma, watu wengine ambao wanazoea kuzika mili yao kwa kutupa majivu walizoea kufanya mambo hayo katika ziwa Duluti.
Mm. Mm. Yeah. Mm. Mm. Yeah.
Kwa hiyo ikazoeleka ile eneo watu wanakuja kwanza kwa imani ya kwamba ni sehemu ambapo Mungu yupo, lakini kwa wengine wanakuja wakiamini kwamba mazingira yaliyopo ya asilia ni Mungu ameumba.
Mm. Mm.
Kwa hiyo watu haruhusiwi kukata mti wala kuangusha.
Yeah.
Kwa mfano, ilitokea kipindi cha nyuma miaka hiyo hiyo ya 1930 huko, historia zinatuambia kuna mzungu mmoja alikata mti katika upande wa kaskazini huku, lakini alivyokata ule mti alikuwa anakataza siukate, lakini yeye aliukata mti aina ya croton.
Mm. Yeah. Mm. Yeah. Mm. Yeah. Mhm. Mm.
Sasa alituma vibarua wake ili waende wakaupruni.
Mhm. Yeah.
Walipofika kuanza kupruni ili wakate kuni, ule mti ulinyanyuka.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo wale watu wakakimbia wakauacha ule mti ukaendelea kuwepo. Sasa hizi tunasema ni myth, ni story ambazo zilikuwepo.
Mm. Yeah. History. Yeah.
Hiyo ikajijengea kwamba basi huu msitu hautakiwi kuharibiwa kwa namna yoyote ile na watu waendelee kuulinda, na ikaendelea hivyo mpaka mwaka 1960 ambapo serikali ilipouchukua na kupokea kutoka kwa wakoloni, ukaendelea kuhifadhiwa mpaka hivi sasa.
Mm. Mm. Yeah. Mm. Mm. Yeah.
Na ndio hiyo inatupa sisi nguvu zaidi ya kushirikiana na jamii katika kuulinda, lakini kama nilivyosema awali, kufanya shughuli za utalii ekolojia ili tuongeze faida zaidi katika hii jamii.
Mm. Yeah. Mm. Yeah. Mm. Mm. Yeah.
Kwa kifupi naweza nikasema hayo.
Kwa majina mimi naitwa Alan Simon, ni mmoja wa waongoza watalii katika msitu wa hifadhi wa Ziwa Duluti, na hili ni eneo la kwanza katika njia ya matembezi ya kulizunguka Ziwa Duluti, inaitwa Sundown au Sunset. Ni sehemu ambayo ni nzuri kwa ajili ya kuangalia jua likizama. Karibuni sana.
Baada ya kutoka kwenye pointi ya kwanza, tuko kituo cha pili kinaitwa Mount Meru View Point. Kwa nini Mount Meru View Point?
Kwa sababu ni sehemu pekee ambayo unaweza ukaiona Mount Meru au Mlima Meru kwa vizuri kabisa.
Eh. Mhm.
Yes, unaona Mlima Meru na vilima vingine vilivyoko chini ya Mlima Meru.
Yeah. Mm. Mm.
Na vile vile pia unaweza ukaona view ya lake, unapata view nyingine ya lake pia hapa.
Yeah.
Vizuri sana.
Ndio kitu cha utofauti kilichopo hapa.
Yeah, ni sehemu nzuri kwa ajili kuna mlima ni background, watu wanapenda sana hata picha wakati mwingine.
Yeah.
Wakiwa kwenye walking kama hapa unaweza ukapiga picha, ukapata background ya mlima, na kwa ni kivutio kimoja wapo.
Yeah. Lakini uwepo wa Duluti sasa unachangia kwa kiasi gani pato la mtu mmoja mmoja na taifa pia kwa ujumla?
Asante sana.
Yeah.
Kwanza kama unavyofahamu, mwongozo na maelekezo ya serikali ina malengo ya kupokea watalii milioni 5 kila mwaka.
Yeah. Mm. Yeah. Yeah.
Tunapopokea watalii kwa viwango tofauti tofauti ikiwepo Duluti, kwanza watalii wanapokuja wanaingiza pato la taifa kwa kulipa tozo mbalimbali ambazo zimefafanuliwa na serikali.
Mm. Yeah. Mm. Yeah. Yeah.
Kitu cha kwanza, serikali inapata mapato, serikali yenyewe kama serikali, ambapo yale mapato ndio yanaendesha nchi kwa namna moja au nyingine.
Mm. Yeah. Mm. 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 Yeah.
Lakini hiyo ni kwa upande wa serikali, maana inapokea kipato lakini inaongezea uhifadhi, kwa maana kwamba kama miti ikiwepo tutavuta hewa ya ukaa, ndege wataendelea, kwa hiyo ecosystem iko vizuri, zote hizo ni faida.
Yeah. Mm. Yeah. Mhm. Yeah.
Lakini tukija kwa mtu mmoja mmoja, kimsingi serikali imekuwa na uwazi mkubwa sana.
Mm. Yeah.
Sisi kama wakala wa huduma za msitu tumetoa fursa ya wawekezaji kuja kufanya uwekezaji katika eneo hili, kwa maana kwamba mwekezaji anavyokuja Anafanya biashara, anapata kipato cha moja kwa moja cha kwake yeye kama mwekezaji baada ya kufuata masharti na kulipa tozo za serikali.
Mm. Yeah. Yeah. Mm. Yeah. Mm. Yeah. Mm. Yeah.
Lakini yeye mwekezaji anapopata kipato, anawaajiri watu wanaofanya kazi kwenye uwekezaji wake.
Mm. Yeah. Ndio.
Kwa watu wanapata ajira ya moja kwa moja.
Mm. Yeah.
Lakini kuna watu ambao wanafanya shughuli za utalii.
Mm.
Tunao tour guides wa kujitegemea ambao wanawapata wageni kutoka watakakowapata mjini au maeneo yote ya nchi, wanapatana kule, wanawaleta wageni hapa, wanawasiliana na ofisi.
Yeah. Mm. Mhm. Yeah. Mm. Ndio.
Kwa hiyo wao wanapata kipato, mgeni anapata huduma ya utalii na serikali inapata fedha yake.
Yeah. Mm.
Lakini mbali zaidi, sisi wakala tumetoa ajira za moja kwa moja.
Yeah. Mm. Yeah.
Anakuja kijana, anajisajili, ananunua mtumbwi wake, tunamruhusu anaweka mtumbwi, lakini anampokea mgeni, anamhudumia, lakini tozo ya serikali anailipa yeye kwa niaba ya mgeni aliyempokea.
Mm. Yeah. Mm. Yeah. Mm. Mm.
Kwa hiyo anapata ajira ya moja kwa moja.
Yeah. Moja kwa moja.
Lakini kuna makampuni makubwa ambayo yapo Arusha ambayo pia yameajiri watu wengi sana, ukianza na madereva, wahudumu wa ofisi zao, ambapo wageni wao wanawaleta Duluti.
Mm. Yeah. Mhm. Yeah. Mm. Yeah. Mhm. Yeah.
Kwa hiyo yawezekana utafiti hatujaufanya au tunatakiwa tuufanye tukajua exactly kwa wastani kiasi gani, lakini sio chini ya watu 500 wanapata ajira na kipato kutoka katika hifadhi moja tu ya Ziwa Duluti kwa kazi mbalimbali wanazozifanya.
Mm. Yeah. Mm. Ndio. Mm. Yeah. Mm. Ndio.
Nitakupa mfano moja.
Yeah.
Katika eneo tu la Duluti siku zote kuna vijana ambao tuko nao kila siku wanategemea maisha yao hapa, kwamba watafute watalii, wafanye shughuli zao kama tour guides, wapate chochote cha kuhudumia familia zao.
Mm. Yeah. Mm. Mm. Yeah. Mhm.
Kwa hiyo kwa mazingira kama hayo tunakuta kwamba watu wanapata kipato moja kwa moja kwenye mifuko yao, huku wakishirikiana na serikali katika kukusanya maduli ya serikali.
Yeah. Mm. Yeah.
Dada, mambo?
Poa, mzima.
Mzima? Unaitwa nani?
Aisha, mi ni guide wa kufanya boti na pia walking.
Bwana, huyu ndo dereva wetu sisi. P.
Yes.
Naona tayari umeshajikoki.
Yeah, nishajikoki hapa, nimeweka mambo uzuri.
Sawa.
Hilo ulilovaa linaitwa life jacket. Kwa hiyo endapo utaweza kudumbukia kwenye maji, itakusaidia una floating. Kwa hiyo inakuwa sio rahisi kuzama.
Mimi nataka nifahamu kitu kimoja kutoka kwa madereva wetu. Unajua kuna watu wengine wanakuaga ni waoga wa kupakia hiki kitu. Ni namna gani mnaweza kumuondoa mtu hofu ambaye yeye anataka kuja kupanda hiki kitu na mnamhakikishia vipi usalama wake?
Cha kwanza aondoe hofu, kwa sababu mazingira ni rafiki kwa ajili ya activity anayoifanya. Ya, ukiangalia hapa cha kwanza unaona maji yametulia, hamna yale mawimbi, na tunampa sababu za kutokuwepo yale mawimbi. Na sababu kubwa kwa hapa kutokuwepo na mawimbi makubwa ni kwa sababu ya iliyozunguka. It means kwamba mawimbi yanasababishwa na upepo. Kwa hiyo ule upepo unakuwa uko blocked na ile milima iliyozunguka. Kwa sababu ukiangalia ziwa jinsi lilivyokaa limekaa kama muundo wa bakuli. Yes, liko chini hivi. Kwa hiyo ule upepo unakuwa unapita juu. Chini unakuta hakuna upepo, na ndio maana ukiangalia hivi ziwa limetulia kabisa. Ziwa limetulia kabisa. Na kitu kingine ambacho huwa tunampa hope mteja wetu ni kwamba kuvaa life jacket kama hiyo uliovaa wewe hapo. Hiyo hapo it means just in case kwa accident yoyote itakayotokea, hiyo huwezi kuzama.
Kuna tathmini inasema kwamba maji ambayo yanakuwa yametulia huwa yanakuwa yana kina kirefu, na huenda ikawa labda hiyo inawezekana ni sababu ya watu kuogopa haya maji ya hapa, kina chake kikoje?
Yeah, of course hili ni ziwa Duluti, na kufikia ikaitwa ziwa ina maana kuna baadhi ya vitu huwa wanaviangalia. Na kitu kimoja hapo wanaangalia kina, na kitu cha pili wanaangalia formation au jinsi lilivyotokea. Yeah, of course kina ni kirefu, na kipindi cha mwanzoni kabisa walipima wakakuta kuna mita 700, lakini walichukulia kwenye rim ya juu, au nisema rim ya juu kwenye ukanda wa juu ya ile milima kule unayoiona. It means kwamba kuanzia kwenye hii flat hapa tulipo kwenda chini, it means kina kimeshuka, so hatuwezi kusema tena ni ile 700, imeshuka kidogo. So kina ni kirefu, kwa hiyo tunamwambia mgeni kabisa anakuwa anaelewa, lakini kulingana na situation au hali halisi jinsi ilivyo, Mgeni huwa anaridhia mwenyewe kwa sababu na vile vile ziwa ni V-shape. Kuna wengine hawataki kwenda kwenye kina kirefu ambacho ni katikati, kwa sababu katikati ndo kuna kina kirefu. Ehe, ina maana ziwa liko V-shape. Nikisema V-shape ina maana kwamba the way unavyozidi kwenda katikati ndo kina kinavyozidi kwenda chini. Hakuna accident yoyote ambayo inatokea kwa ajili ya boti labda kupinduka au namna gani, hapana.
Tunaona hata kuna watu wana boti zao zina udambwi udambwi. Ya hiyo ikoje? Yani huduma yake hiyo ikoje kwa hizo udambwi udambwi? Maana nimeona kuna mtumbwi unakuwa una udambwi udambwi kama kuna vitu fulani viglasi hivi nini. Hiyo ni mtu mwenyewe unakuja unajipangia au hiyo huduma ina namna yake?
Kuna boti tofauti tofauti kulingana kwa wawekezaji tofauti tofauti. So unakuta huyu anaweka design ya kuvutia wateja wake. Kila mmoja anavutiwa na kitu ambacho amekiona, kwa sababu kuna mengine ukiangalia unakuta yana meza, wengine wanafanyia birthday party kwenye maji, barbecue inafanyika kwenye maji pale. Wengine unakuta ni canoe peke yake, kwa sababu pia kuna wageni pia wanataka canoe. Canoe tu, nikisema hiyo canoe ina maana kwamba ni boti ambayo niko straight kama zile unavyoziona kule wanazofanya wale wageni. Mara nyingi wageni pia kizungu huwa wanapenda zile kwa sababu kidogo zina speed, alafu kidogo pia kama ziko accurate kwamba labda kama unataka kufanya bird watching, umempita ndege unaweza kurudi faster hivyo. Hasa inategemea na lengo la mgeni amekuja kufanya nini, kwamba atapenda boti ipi kulingana na yeye anachokitaka.
Na kwa mfano mimi nimekuja, umenielewa bana, nataka labda niwe na boti ila niendeshe mimi mwenyewe. Inaruhusiwa mtu kwenda peke yake katikati ya maji au lazima awe na mtu ambaye atakuwa anamguide?
Kwa hapa kitu kinachofanyika ni kwamba kama umekuja labda ni mko wawili au mko watatu, lazima mtaenda na guide. Kama mnataka kuendesha wenyewe, maybe mko labda watu watano wangapi, kwa hiyo nyie mtataka kuendesha wenyewe, lakini tutaenda sambamba.
Lakini pia hapa kuna ile huduma ya boti, kwa maana huu ni mtumbwi. Kuna boti labda ile yenye mashine ukitaka, au ni mitumbwi tu ndo kitu ambacho kinapatikana hapa Duluti?
Hapa kinachopatikana peke yake ni mitumbwi, na ni mitumbwi kwa sababu motorboat haziruhusiwi, of course haziruhusiwi na serikali, yani chini ya hifadhi ya TFS hairuhusiwi kwa sababu za kimazingira. Ukiweka motorboat au ukiweka motorboat hapa, ina maana kwamba itatoa kelele, itadisturb watu ambao wanakuja hapa kwa ajili ya kufanya meditation, ambao wamekuja ku refresh mind, kutulia na vile vile. Kwa hiyo ile tunasema ni noise pollution. Alafu kingine unakuta labda inaweza ikapata leakage. Ikipata leakage ina maana kwamba mafuta yatakadondoka kwenye maji, kuna viumbe vinaishi kwenye maji, sasa watakuwa affected na yale mafuta. Kwa hiyo kuna baadhi ya viumbe tutakuwa tunavipoteza na yani tumeiweka kwenye uharibifu wa mazingira. Lakini kwa maeneo mengine inafanyika sababu huu ni msitu wa uhifadhi wa asili.
Hifadhi ya msitu wa Ziwa Duluti ni muhimu sana kwa shughuli zote za kiutalii. Kwa mfano, tuna msitu wenyewe ambao kama vile mnavyoona hapa tuko eneo la asili kabisa, lakini tuna barabara inayopita kuzunguka ziwa yenye umbali wa kilomita 6, tunasema ni natural trail. Sasa hii natural trail ni kivutio kikubwa ambapo watu wanakuja kufanya utalii wa kutembea msituni, wanafanya matembezi kwa namna wanavyoona inafaa, kwamba wanafanya zoezi, wanaona ndege, wanauona na msitu. Sasa katika sehemu zote tulizotembea kule mwanzo, tukifika katika pointi hii, tumetembea umbali wa takriban kilomita 2.5. Eneo hili ni njia panda ambapo unaweza ukaelekea ukanda wa mashariki, ambapo ni sehemu ambapo ni kanisa lililopo ndani ya hifadhi, ambapo watu wanakaa huko kwa ajili ya kuabudu, wanasali, wanafunga na mambo kadha wa kadha. Lakini tukiendelea, tukienda upande wa magharibi, unaelekea upande mwingine ambapo barabara hii inaendelea kama mnavyoona, ambapo wakati ukiendelea kutembea katika barabara hii utaweza ukauona mlima Kilimanjaro view yake vizuri kabisa. Utaendelea kuiona mimea mingi ambayo inapatikana katika hifadhi na ziwa, lakini kikubwa zaidi utafika katika eneo la kisiwa ndani ya hifadhi ya msitu wa Ziwa Duluti.
Unataka kufahamu mengi zaidi kuhusiana na Duluti? Nahodha, tuko hapa kwa ajili yako.
Sasa mimea iko ya aina nyingi sana. Sasa kila mmea lazima ufahamike, unaitwaje, asili yake ni wapi, unatoka familia gani ya mimea, mambo kadha wa kadha.
Ndio.
Sasa hii sayansi ilivyoanzishwa kutoka kipindi hicho miaka na miaka, tunajua kwamba Latini ndio lugha ya zamani zaidi ambayo yenyewe imekuja kuzalisha lugha nyingine nyingi sana sana sana.
Yeah.
Kwa hiyo katika zile lugha kongwe, ukiachana na hizo lugha tulizozoea sasa hivi za kwetu huku, kuna Bantu, kuna Kigiriki, lugha zote unazozifahamu.
Okay.
Lakini Kilatini ndio lugha za mwanzo na ndio watu ambao walianza kufanya hiyo classification ya hii mimea.
Okay. Okay.
Kwa katika kufanya classification, kwa kuwa ndio lugha mama iliyokuwa inasemekana, wakaweka utaratibu wa kimataifa kwamba tuna identify vipi mimea na tunaita namna gani, na lugha inayotumika ni Kilatini.
Ndio. Ndio. Okay.
Kwa hiyo ikawa hivyo. Kwa hata unapokuja huku Afrika kuna mimea ambayo haipatikani nje ya Afrika, tunasema native species to Africa.
Ndio. Yeah.
Sawa?
Ndio.
Sasa ile inategemea aligundua nani, aligundua inapatikana wapi, akaupa jina fulani, lakini unafuata misingi ile ile ya Kilatini.
Ndio.
Kwa hiyo sio kwamba mimea unayoiona huku ni kwamba wamegunduliwa Walatini au na nini, hapana.
Okay.
Yaani kwenye international standards kuna utaratibu maalum wa kuita miti na kuiita kwa majina mbalimbali.
Ni kitu gani cha tofauti zaidi kinapatikana Duluti na maeneo mengine inawezekana haipatikani kabisa, ama kama inapatikana ni kwa uchache zaidi?
Kwanza kabisa tunaelewa nchi yetu ya Tanzania, tunaelewa nchi za wenzetu karibu kule na mambo kama hapo, lakini hata katika Tanzania, hata wewe ujiulize ni wapi unakuta jiji la kitalii, lakini kilomita 12 tu kutoka kwenye jiji kuna ziwa ambalo lina maji muda wote.
Yeah. Mm. Yeah. Mm. Yeah. Mm.
Kwa hiyo uwepo wa ziwa ni kitu tofauti kabisa ambapo maeneo mengi hakuna.
Mm. Yeah. Mm.
Lakini pia kama kuna ziwa, uwepo wa ziwa lakini kuwa kuna msitu ambao ule msitu una mazingira tofauti tofauti ya msitu ya tofauti manne.
Yeah. Mm.
Kwa maana kwamba kuna msitu uliofunga mwaka wote, kuna vichaka, kuna sehemu ya wazi kama ulivyotembea kule na kuona, lakini karibu na ziwa, karibuni nani, karibu na kwenye jiji kubwa kama la Arusha.
Mm. Mhm. Mm. Yeah.
Kwa hiyo uwepo wa ziwa na msitu ni kitu cha tofauti kabisa.
Mm. Yeah. Yeah.
Lakini cha pili zaidi, uwepo wa ziwa ambao linatokana na shughuli za kivolkano, maana nilisema volkano inatokana na kitu kama bakuli, lakini ni bakuli ambayo imekatwa upande mmoja.
Mm. Mm. Yeah. Mhm. Mm.
Kama unavyoona hapa tulipo ni sehemu ambayo ni sehemu ya kutokea, lakini kule tulikozunguka ni bakuli ambayo huwezi hata kupanda wala kupita.
Yeah. Mm. Yeah.
Kwa hiyo ni scenario au ni kitu ambacho cha tofauti sana ambacho kinapatikana.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo Duluti ni sehemu ambayo inafika katika vipindi vyote vya mwaka, ni sehemu ambapo utawakuta ndege, ni sehemu ambapo utakuta maji muda wote, ni sehemu ambapo utakuta mimea katika kipindi chochote cha mwaka.
Yeah. Mm. Yeah.
Hicho ni kitu cha kwanza tofauti kabisa.
Mm. Yeah.
Lakini kitu kingine cha pili ni sehemu ambayo wanajamii wanaozunguka wanaunga jitihada na wanahifadhi mazingira kwa kutokukata mti.
Mm. Mhm. Ndio.
Ni maeneo machache sana unakuta misitu ambayo iko karibu na mjini halafu haina uvamizi.
Yeah. Mm.
Duluti ni mojawapo ya misitu ambayo haivamiwi na watu wako na elimu hiyo na hakuna uharibifu unaofanyika.
Yeah. Ndio.
Hicho ni kitu fulani ambacho tunajivunia, kwa maana kwamba elimu imewafikia watu.
Mm. Mm. Yeah. Mhm.
Watu wameona faida za msitu na wanashiriki katika kuhifadhi.
Yeah. Mhm.
Hayo ni mambo fulani ambayo ni muhimu.
Yeah.
Lakini kingine, tumezoea ukienda hifadhi ya taifa ya Manyara utawakuta simba Wakiwa wamepanda kwenye miti.
Mm. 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 Mm.
Lakini Duluti ukifika utamkuta kenge mchana amepanda kwenye miti, anawinda ndege, anawinda wadudu na kitu chochote.
Yeah. Mm. Mm. Mchana.
Kwa hiyo sisi tunaye simba wetu hapa ambaye ni kenge, ukifika utamwona.
Yeah, ni kenge. Eh.
Lakini kingine tunasema Duluti ni Zanzibar ndogo iliyopo kanda ya kaskazini.
Mhm. Yeah. Mm. Yeah. Kwa nini?
Kwa sababu tumezoea, watu wamezoea kwenda Zanzibar, wameenda Madagascar au kokote.
Yeah. Mm. Yeah.
Lakini ukifika Duluti utatembea kwenye maji, utafika kwenye kisiwa, uta experience mazingira ya kisiwa ndani ya hili ziwa dogo, alafu karudi ulikotoka.
Mm. Mm. Yeah. Mm.
Kwa hiyo tukasema Duluti ni Zanzibar ndogo inayopatikana kanda ya kaskazini.
Yeah. Mm. Mm. Yeah.
Kwa hiyo hayo ni baadhi ya mambo machache muhimu ambayo ni tofauti na maeneo mengine yanayopatikana Duluti.
Mm. Yeah. Mm.
Wanasemaga kazi kama hizi hapa za kuendesha, wanasemaga huwa ni kazi za wanaume. Imekuwaje wewe mwanamke umeweza kufanya?
Ni ujasiri tu. Ukiwa na ujasiri unaweza kufanya. Yeah. Na kwa sababu unatafuta kipato. Ndio.
Labda haikukuia vigumu awali ulipokuja kuomba nafasi hii?
Hapana, haijanijia ugumu kwa sababu ni kitu nimeshafundishwa kutoka shuleni. Kwa hiyo nilikuwa na idea nacho. Nimekuja hapa tukaanza kazi.
Na unawaambiaje wale wadada ambao wanakuwa wanajitazama wanasema, ah, mimi jambo hili hapa siliwezi? Unawaambiaje wanawake wa design hiyo?
Wasikate tamaa, wawe wajasiri na kila kitu ni kujaribu.
Ilimchukua muda gani kwenye kujifunza mpaka kujua kuendesha hiki chombo?
Tunaweza kusema kama wiki moja.
Changamoto ya kwanza ambayo ulikutana nayo kwa mara ya kwanza ndio umeingia kwenye maji kama hivi, ni changamoto gani ambayo kila ukikumbuka unasema haki hii hapa siwezi kuisahau?
Changamoto nilopata, unaendesha boti unashangaa umeingia kichakani.
Mimi kitu kimoja ambacho nimefurahi zaidi kwa hapa tulipo ni kwamba mazingira ni rafiki, na hata pia ukiangalia namna hata bei zake sio bei zile za kuogopa kwa sisi wa Tanzania. Lakini pia kitu ambacho nimefurahia hapa ni sehemu ambayo pia inaajiri vijana. Ni kijana mwenyewe sasa wewe kuweza kujipambanua. Na ukiangalia maelezo ambayo yametolewa hapa, kuna namna mbalimbali ya mtu mwenyewe kuja kujiingizia kipato. Sisi watu tuendelee kuenjoy kabisa katikati ya hili ziwa Duluti kwa namna moja ama nyingine, au sio bana? Ima vipi?
Mimi niko poa sana. Mimi nimebaki mpenzi msikilizaji.
Lakini una enjoy.
Niko mi pamoja na Bi Aisha pale, sio wapenzi wasikilizaji.
Unajua Bi Aisha yeye naona kama sio muongeaji sana.
Hapa ni Duluti. Hapa kuna aina ngapi ya miti kwenye eneo hili la Duluti?
Kuna aina ni zaidi ya 120, spishi zaidi ya 120, na hiyo miti kuna miti ya ni miti ya asili, mingi ni miti ya asili, na miti ambayo ni common au miti ambayo imetawala ni dominant, ambayo iko mingi sana hapa tunaita ni mikuyu, ambayo tuna mikuyu.
Yeah. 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 Mm. Yeah. Yeah. Ambayo ni kama upi? Unaweza pia tukafika hapo kwa ajili ya kushuhudia pia mtazamaji aweze kuona kwamba mti ambao tunauzungumza labda ni mti huu hapa.
Yeah.
Kuna miti wanasemaga nyingine ni dawa, hii hapa labda inatibu kitu fulani.
Yeah.
Labda natamani pia kufahamu kwamba huu mti labda ndo mkuyu na sifa zake pia ni zipi.
Huu, yes, huu hapa.
Yeah. Mm. Mhm.
Huu ndio mkuyu.
Yeah.
Na tabia mojawapo ya huu mkuyu ni chanzo cha maji, kwa sababu inahifadhi maji na pia ni kiashiria cha maji, ni kiashiria cha maji kwa ufupi.
Mhm. Mm. Yeah. Mm. Ndio.
Ni kiashiria cha maji, na maana kwamba sehemu yote ambayo unaweza ukaenda ukakuta huu mti, ujue kuna uhakika wa maji hapo.
Yeah. Mm. Yeah. Oh.
Hata kama hakuna ziwa,
Mm.
hakuna mto, lakini wewe na uhakika ukichimba pale, ile water table iko very close.
Mm. Yeah. Oh.
Ile mikono maji iko karibu.
Mhm.
Ehe.
Kwanza kuna kiingilio ambacho kwa watu wa East Africa wanalipa 2000 kwa watu wazima, Watoto wanalipa 1,000. Watoto wanaanzia umri wa miaka 5 hadi 17 na watu wazima wanaanzia miaka 18 hadi kuendelea. Lakini pia kwa wageni wa nje ya East Africa wanalipa dola 10 kwa mtu mmoja kwa siku. Watoto wa umri wa miaka 5 hadi 17 wanalipa dola 5. Lakini kuna wale wageni ambao wanaishi hapa ambao ni resident lakini hawapo katika East Africa. Wao wanalipa kwa watu wazima ambao ni miaka 18 na kuendelea wanalipa dola 5 na watoto wanalipa dola 5. Katika kulipa hivyo wanaweza kufanya shughuli ya kutembea ndani ya msitu wa hifadhi, kuzunguka ziwa kwa kutembea. Na pia wanaweza wakajifunza ndege, wanaweza wakaja kwa ajili ya maombi kwa kutumia hiyo hiyo hela ambao wamelipa kiingilio hicho ambacho nimekitamka hapo awali. Pia tuna shughuli ya utalii wa kuingia kwenye maji kwa kutumia mitumbwi. Kwa watu wa East Africa wanalipa 10,000 kwa kutumia mtumbwi wa serikali. Lakini kwa kutumia mtumbwi wa wadau, huyo mdau anakuja kulipa serikalini 5,000 kwa mtu mmoja. Kwa watu ambao sio wa East Africa, kwa mtu mmoja wanalipa dola 10 kwa mtumbwi ule ambao ni wa serikali. Lakini kama akitumia mtumbwi wa mdau, huyo mdau anakuja kulipa serikalini dola 5. Na pia tuna utalii wa kucheza na samaki, tunaita sport fishing. Kwa watu wa East Africa, mtu mmoja analipa 10,000 na kama atakuwa na ndoano yake analipa 10,000 kwa mtu mmoja. Lakini kwa wageni ambao ni wa non East Africa wanalipa dola 15. Na tuna shughuli ya kuweka kempi katika maeneo yetu ya hifadhi, hususan kule kwenye maombi na maeneo mengine ambayo yatampendeza mtu. Kama mtu atakuja na tenti lake, kwa mtu tenti ambalo lina uwezo wa kukaa mtu mmoja analipa 3,000 kwa siku moja. Lakini akiwa na tenti ambalo linaweza kukaa watu wawili hadi watano analipa shilingi 10,000. Lakini kwa watu ambao ni zaidi ya watano analipa 15,000 kwa siku moja kwa watu wa East Africa. Lakini kwa wageni wa nje ndani ambao ni non East Africa wanalipa kwa tenti moja kwa siku moja ambao lina capacity ya kukaa mtu mmoja analipa dola 10. Na kuanzia watu wawili hadi watano kwa hao ambao ni non East Africa wanalipa dola 15 kwa siku moja ya kufanya kukempu. Lakini kwa tenti ambalo linaweza likakaa watu zaidi ya watano kwa hao ambao ni non East Africa wanalipa dola 20 kwa siku moja. Pia kuna hao watu ambao wanakuja kwa ajili ya kufanya shooting, wanatumia drones kwa ajili ya kupata video nzuri. Wanalipa kwa kutumia drone, analipa 50,000. Na wale wanaokuja kwa ajili ya picha tu, photography, kwa ajili ya event mbalimbali kama birthday, harusi, wanalipa 5,000 kwa mtu mmoja. Bei zetu ni reasonable, yani mtu yoyote ambaye anawiwa kutembelea anaweza aka-afford na akatalii na kufurahia